Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na tarjama ya surat At-Takaathur. Allah mtukufu anasema hatta zurtumul maqabir. Tafsiri aya hii, mpaka mukayatembelea makaburi au mpaka mje makaburini. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu anaelezea hali halisi ya hawa ambao wanakushanya mali na kupata wingi wa mali, na hawa ambao wanakushanya watoto ili wapate wingi wa watoto, wakajisahau kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kuitumia mali katika haki, kuwatumia watoto katika haki, mpaka wakaingia makaburini, wapo katika hali kama hii. Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wanasema hatta zurtumul maqabir, maana yake baqaitum ala hadhihi alhal, mumebaki katika hali kama hii, hatta atakumul maut, mpaka ikakujieni mauti, wadafantum fi quburikum, na mukazikwa ndani ya makaburi yenu, wansarafa ankum ahabbu nnasi ilaikum, na wakaondoka wakakuondokeni wale wapenzi wenu, wabaqaitum wahdakum, na mukabaki peke yenu ndani ya makaburi. Mupo katika pirika za kukusanya mali huku na huku, hamujui hii ya halali, mnashota tu, hii ya haramu, hii ya batil, hii ya dhulma, hii mali ya riba, mupo mnakushanya tu. Ndugu zangu Waislamu, al-khitab, speech hii Allah anawazungumzia amun likulli aqil, kwa watu wote, kila ambaye mwenye akili. Wayadkhulu fihi almushrikun walfasiqun wa ghayruhum, na wanaingia ndani yake katika khitabu hii ikiwa ni washirikina, ikiwa ni wafasik, wa ghayruhum, na wasiokuwa hao, ikiwa ni Waislamu vile vile. Alladhina atharu dunya ala al-akhirah, ambao wameghurika, wamehadaika na maisha ya dunia wakaacha akhira. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu aliposema hatta zurumutul maqabir, maana yake ni kwamba intihai al-ajal, mpaka ajali ikafika, muda ukafika wakaondoka duniani, bado mupo katika hali ya hiyo ya kukushanya mali na kupata wingi wa mali, mkamsahau Allah mtukufu, mkamdharau Allah, mkapoteza, mkahamujui haki ya mali. Ndugu zangu Waislamu, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametufahamisha kwamba watu kama hawa yuhibbuna almala hubba jamma, wanaipenda mali mapenzi ya kukushanya. Kila wakikushanya wana bado hawajatosheka. Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wa tafsiri wanasema hatta zurtumul maqabir ay sirtum ilaiha wadafattum fiha, mukaingia humo ndani ya makaburi, mkawa muko ndani ya makaburi na mukazikwa ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi tunapaswa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujakatazwa kutafuta mali ya halali, mali iliyokuwa nzuri ambayo itatufaa katika maisha yetu, kuendeleza dini yetu, kuendeleza maisha yetu. Dini haijakataza. Kilichokatazwa ni kwamba wewe umeghurika Na maisha ya dunia, anil akhirah, na ukaisahau akhira. Jambo la kwanza, umeghurika na dunia, an dhikrillah wa anis salati wa itai zaka. Umeghurika na dunia na kusali, ukaacha kusali, ukaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuitolea mali zaka haki yake na kuitolea sadaka, ukaacha yote haya. Bado we unazunguka katika dunia kutafuta riziki, naam, lakini umemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Umetafuta mali ni sawa, ikiwa halali sawa kwako wewe, ikiwa ni haramu sawa, ikiwa ni ya batili sawa, ikiwa ya dhulma sawa, upo tu. Hii ndivyo Allah anavyotukataza. Lakini Uislamu bila shaka haukatazi mtu kutafuta riziki akakushanya mali ya halali, hata ikawa wingi, ikawa mali nyingi aina gani, muhimu awe anamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na mali iwe halali na nzuri, na vile vile hiyo mali anaitimiza haki yake kwa kutolea zaka, kwa kuitolea sadaka. Ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa. Wallahu a'lamu wa ahkam.